Anaimba wakati wanapiga vigelegele, aliye nje angesema mtu mmoja anapiga vigelegele, kwa sababu mioyo yao iliungana kama mtu mmoja. Bwana asifiwe. Hebu tengeneza mikono yako, awe ni kama mtu mmoja anapiga makofi, lakini ni jeshi la watu kwa ajili ya Bwana. Unapiga makofi ukiongea naye, mwambie Yesu wewe ni mzuri, Yesu wewe ni mwema, Yesu wewe ni wa neema, wewe ni ngome yangu, wewe ni mwamba, wewe ni tumaini. Haleluya, haleluya. Tengeneza mikono mmoja, haleluya. Mbili, anda mikono yako, anda mikono yako, tupigie Yesu makofi. Mtu anaweza vuta ngoma pale juu kama una ngoma. Waliokumbuka kuja na filimbi, pigia Yesu Kristo filimbi. 2.5. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tatu, tatu, tatu. Haleluya. Haleluya. Ongeza makofi, ongeza makofi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ongeza tena makofi, pigie Bwana, pigie Bwana, pigie Bwana. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana. Heshima utukufu nakupa wewe. Pokea sifa Bwana. E Bwana, pokea.
Jana ulikuwa unahusu makufuru ndani ya kanisa, na jana nilizungumzia sana wanawake, yani nikagusia pia watumishi wa kike. Jana sikugusia kwenye eneo la watumishi wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mchungaji aliniambia ya kwamba nizungumze na wamama. Jana nilijaribu kuzungumza na mabinti pamoja na wamama, yani kwa kifupi wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilizungumza nikasema Yesu Kristo alivyonichukua akaniambia, nataka nikufundishe kanisa. Makanisa yako aina hii, naomba unielewe kabisa. Jana nikajaribu kutoa dalili zake za kujua hili ni kanisa la kubaki na kanisa la kwenda mbinguni. Kanisa, kuna makanisa ya aina hii kwa sasa ya aina mbili. Kuna kanisa ambalo ni la hapa duniani na wala mbinguni haliendi, na hilo kanisa Yesu halitambui. Lakini kuna kanisa ambalo limebarikiwa duniani, limekaa na Yesu duniani na mbinguni litakwenda, na liko tayari kwa ajili ya kumlaki Bwana mawinguni. Na hilo ndilo linaloitwa kanisa. Mengine sio kanisa, zimebaki kuwa dini. Dini tafsiri yake ni njia. Unaweza ukabakia njiani usifike kule unakotakiwa. Ndivyo ilivyo sasa, na watumishi wa Mungu wengi wamekuwa wa namna hiyo. Ni kweli kabisa, waliitwa watufundishe ili tuweze kumuona Yesu siku ile. Kama nitakutwa nimekufa, nifufuke katika utukufu wa Kristo. Biblia inasema ya kwamba kuna ufufuo wa aina mbili. Parapanda litakapolia pale juu, Yesu yupo pale mawinguni. Kila aliyezaliwa na mwanamke atatoka. Haijalishi alimezwa na bahari, bahari itamtema. Haijalishi alikufa labda ameliwa na simba, siku hiyo ataumbika na kutoka kama mtu. Ndivyo Biblia inavyosema. Sasa inategemea wakati nakufa nilikuwa na njia gani? Nilikuwa na chaguo gani? Nilichagua ya kwamba nitamuona Kristo au nilichagua nitaishi kuzimu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi sasa hivi kuna injili hii, kuna injili inayofundisha kuhusu maisha ya duniani tu, lakini sio lengo la kanisa. Kanisa tujifundishe baraka. Hatujakatazwa kufundishana njia za kutupeleka kwenye utajiri. Ndiyo, kwanza kama kuna utajiri, matajiri wakubwa wameandikwa kwenye Biblia. Ibrahimu alikuwa ni tajiri mkubwa, Sulemani alikuwa ni tajiri, Daudi alikuwa ni tajiri, na watu wengi wa kwenye Biblia. Hata ukifuatilia mtumishi wa Mungu Ayubu alikuwa tajiri, alikuwa na watoto wazuri. Biblia inataja mabinti na vijana. Yaani kitu kizuri ni kwa ajili yetu, lakini ninakipata kwa njia gani? Lakini sasa kanisa limebadilika, limeanza kufundisha mambo ya kubarikiwa duniani tu. Hawafundishi kwamba baada ya maisha ya hapa duniani ni nini kinatokea, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitazungumza kwa habari Yesu, ujumbe alionipa akaniambia ya kwamba niseme na kanisa lake. Akaniambia ya kwamba kila mtu aliyezaliwa upo mpango wa Mungu ndani yake na lipo kusudi maalumu ambalo alitakiwa litende hapa duniani. Akaniambia ni kwa nini watu wengi wamekuwa na maisha mafupi. Kwa nini? Akaniambia magonjwa, baadhi ya magonjwa yanatokana na nini? Mfano kansa, sukari, pressure na vingine vingi. Yesu alinichukua siku hiyo, nakumbuka nikiwa katika maombi. Akaniambia leo Esther, nakufundisha siri ya kifo cha mwanadamu ambavyo anaweza akafa kabla ya wakati. Lakini akaniambia kuna ole yule atakayekufa kabla ya patano lake na Mungu. Wakati mwanadamu unazaliwa, roho yako ilitoka kwa Baba. Uliposhuka duniani ulitumwa kazi maalum uje uitekeleze. Na ole kama utakufa hujaimaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine walitumwa, inawezekana walipewa ujumbe wakawe madaktari. Wengine yamkini waliambiwa watakuwa marais wa Tanzania ili waweze kuongoza kwa haki. Inawezekana wengine wamechaguliwa kuwa wanasiasa fulani. Unajua sio sisi sote tulioitwa kwa ajili ya kuwa wachungaji au manabii. Hapana, kuna karama tano tu katika Huduma ya Mungu. Lakini wengi wetu tumeitwa hata kwa ajili ya kazi za serikalini, na ndio maana Mungu alikuwa anahusika toka zamani kwa taifa la Israeli hata kuchagua wafalme. Walitokana na nini? Na Mungu. Samuel anaambiwa ya kwamba yupo mtu wangu ambaye nimemchagua, huyo atachunga taifa langu. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania ni ya Mungu, Kenya ni ya Mungu, na kila nchi iliwekwa na Mungu kwa makusudi maalumu, na nchi zote hizo zinatakiwa zimjue Mungu, na nchi zote hizo wapo viongozi wake ambao Mungu aliwaandaa toka misingi kabla ya kuzaliwa, waliandaliwa ili waweze kutuongoza. Lakini sasa inategemea wale waliozaliwa kwa mpango huo hawako tayari. Walipofika duniani wakasahau mapatano yao na Mungu. Na ndio maana ukifuatilia zamani watu waliota ndoto baadaye watakuja kuwa kina nani? Maanake Mungu alijaribu kufunua siri ndani ya moyo wa mwanadamu ili ajue yeye ni nani. Haleluya. Sasa kuna ole wa mtu ambaye hakutekeleza makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku hiyo akaanza kunifundisha kwanza kwa habari ya mwanamke na namna anavyoweza kupata kansa mtoto wa kike, na namna gani wanawake vizazi vimeharibika sana. Nakumbuka hiyo nililetewa binti mdogo labda kwenye umri wa miaka 15, 14. Yule msichana aliposimama mbele yangu, niliona maumbile yake yote, niliona mpaka mishipa midogo midogo ambayo haionekani kwa macho ya damu na nyama. Ndipo nikaletewa kizazi cha mwanamke na mfumo wake wote. Niliona mirija mikubwa inayoshusha mayai kutoka kwenye mji unaotengeneza mayai na kushuka kwenye kizazi. Haleluya. Mtanisamee, nitazungumza yote kwa leo, sitaficha, nitaongea kama nilivyoona. Haleluya. Niliona kizazi cha mtoto wa kike kilivyo, na nikaona mirija midogo midogo sana ambayo haionekani, na hiyo ndio huwa inaathirika sana kwa mtoto wa kike anapokosea kanuni ya maisha. Ni kwa nini? Akaniuliza swali kwamba ni kwa nini mimi nilizaliwa kwa biki, sikuzaliwa kwa mwanamke ambaye tayari ana wanaume wengi. Kuna siri kubwa, nisikilize vizuri. Niliona kizazi cha msichana yule, niliona yule msichana alipokuwa na umri wa miaka 12 alianza kufanya mapenzi. Biblia inasema katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, naomba tusome kitabu cha Wimbo Ulio Bora 3 3 5
Wimbo Ulio Bora sura ya 3 mstari wa 3.
8 4. Ndiyo,
Biblia inasema walinzi wazungukao mjini waliniona.
Wimbo Ulio Bora
Ndiyo, sura ya 3.
kama sura ya 8
Sura ya 8
mstari wa 4.
mstari wa 4 Biblia inasema nawasihi enyi binti za Yerusalemu, kwani kuyachochea mapenzi au kuyaamsha hata yatakapoona vema.
Msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Maana yake nini? Mstari wa sura ya 8 mstari wa 4. Sura ya 8 mstari wa 4, Biblia inasema, na wasihi enyi binti Yerusalemu, kwani kuyachochea mapenzi au kuyaamsha hata yatakapo vema. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndo mstari Yesu Kristo alinipa, akaanza kunifundisha kwa habari kwa nini Sulemani alisema hivyo. Ikumbukwe kwamba Sulemani ni kati ya wanaume ambao waliishi na wanawake wengi. Kwa hiyo alikuwa anajua madhara ya mwanamke anapowahi kuyachochea mapenzi kabla ya wakati. Nikaona kizazi cha msichana yule, niliona alikutana na mwanaume wa kwanza alipokuwa na umri wa miaka 12 na alikuwa bado hajaanza kupefuka. Nikaona alipokuwa anaendelea kufanya lile tendo la ndoa, nikaona mishipa ile mikubwa ilikuwa inaathirika.
Niliona kunatokea viuvimbe vidogo vidogo sana na vinaziba ule mrija wa kusababisha mwanamke mayai yakomae. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia tendo hilo. Baadaye nikaona yule binti alivyokuwa anaendelea kukutana na wanaume wa tofauti tofauti ambao wengine hawafanani na yeye. Lakini Yesu akanipa siri hii. Unajua ni kwa nini Mungu alimpa mke wa kufanana naye? Lile neno msifikiri tunafanana kwa maana kuna kufanana mpaka kimaumbile. Mume uliyemtoa kwa Mungu anafanana na wewe. Mke ukimpata kutoka kwa Mungu anafanana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri kubwa sana hapo, lakini watu wengi huwa hawaelewi. Watu hawafanani maumbile, sio kwa mwanamke, sio kwa mwanaume. Ndio maana leo nimesema mimi nitasema, mtanisamee watumishi wa Mungu, lakini hiki ninachokisema watu wanaofanya uchunguzi wanaweza wakaamini. Baada ya pale nikaona yule binti anavyoendelea, nikaona ile mishipa midogo midogo ambayo imeshika mji wa uzazi inachoka. Nikaona inachoka, nikaona inalegea, nikaona inalegea yule binti. Nikaona kwamba Yesu akaniambia hawa ndo wasichana, wanawake wa aina nyingi vizazi vyao vimelegea. Wengi wanawake ni wengi sana. Sasa hivi hospitali mtu akibeba mimba anapewa kulala kila siku, ashinde amelala, ashinde hanyanyuki. Hata ukipiga hatua mtoto anataka kutoka, ukifanya hivi mtoto anataka. Tatizo kubwa wengi limeanzia pale. Haleluya. Na mwisho wa siku ndipo nikaona kinatokea kizazi kimeharibika na matokeo yake. Sikiliza, kiungo chochote kikiharibika kimfumo tayari hayo ni madhara. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale Yesu akanipeleka kwa mtu mmoja, kwa watu wanandoa. Nikawaona yule mke na mme wamekaa, wakaanza kujadili, hatuhitaji sasa mke wangu kuzaa, mtoto wetu bado mdogo. Ndiyo baba, kwa hiyo twende tukaanze kumeza dawa za uzazi wa mipango. Yesu akaniambia kuna athari mbili kwenye hayo mambo. Moja, mtu anayetumia uzazi wa mpango hawezi kabisa kuiona mbingu. Haleluya. Hawezi kuiona mbingu kwa sababu anaharibu mfumo wa kimaumbile. Anaharibu mfumo wa kimaumbile. Kuna athari mbili. Nikaona yule mwanamke, wengine nikaona wanatumia sindano, wengine nikaona wanatumia vidonge na njia tofauti tofauti ambazo zinasababisha mtu asibebe ujauzito. Baada ya pale nikaona dawa zinazopita kwenye mfumo wa mwili wa mwanamke. Nikaona mwanamke mwingine limetokea zala, akawa kwenye mzunguko wake, akawa haendi kwenye mzunguko wake. Nikaona mirija imeziba. Nikaona kizazi kina kama aina ya kuoza, kinaharibika. Akaniambia hivi, watu wengi wanamkufuru Mungu kwa maarifa yao. Akaniambia, tazama Esther, watu wameumbwa kwa mfano wa Mungu na waliumbwa wakiwa watu wema, kitu chema, lakini wamejifanyia maumbuzi mengi. Nikamuuliza Bwana Yesu, inatokana na nini hii? Akaniambia ni kukosa kiasi. Kisha nikaona watu fulani walipokosa kiasi na hawataki kuzaa kesho Jumapili, Jumatatu, hawataki. Lakini kwa sababu wamekosa kiasi, nikaona wametumia akili nyingi wanadamu. Wametumia akili nyingi, na wala sio Waafrika jamani, nawaambieni ukweli. Hichi kitu hakijatoka kwa Watanzania wala kwa Waafrika. Fanyeni utafiti. Nikaona mtu mweupe amefikiria sana, akasema sasa tufanye nini ili tuendelee na starehe? Yesu akaniambia kwamba sikiliza Esther, tendo hili halikuletwa kwa ajili ya starehe. Akaniambia wanadamu jifundisheni basi hata kwa wanyama. Akaniambia wanaume wengi wamekosa kiasi pamoja na wanawake, na ndio maana imeshakuwa ni dhambi mbaya ambayo inaharibu dunia na inamkufuru Mungu sana. Nikaona mtu amekaa kafikiria mwenye tamaa zake, ambaye anafikiri kila siku lile tendo anataka.
Akaniambia ya kwamba fikiria kwa wanyama, mnyama hawezi kumfuata mwanamke kumpanda kama hana joto la kubeba mimba. Haleluya. Tupungiane mikono. Wababa mpo? Tupungiane mikono. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaanza kunifundisha akaniambia ya kwamba kila jambo lililopo duniani mtu ametengenezewa kwa utaratibu. Nikaona ya kwamba mwanamke watu, Yesu akaniambia hivi, sio kila siku mwanamke anaweza kubeba mimba, sio kila siku. Zimewekwa siku maalum kwa ajili ya nini? Ya uzao. Lakini wanadamu niliowaumba kwa mfano wangu, hata hicho wameshindwa. Wameshindwa kuvumilia hizo siku chache tu, wameshindwa. Ndio hawataki kuzaa, lakini hawana kiasi. Paulo anasema, akaniambia, Paulo anasema hivi, wanandoa na wasihi mpate muda wa kupatana, muwe na kiasi, muwe na muda wa kupatana, muwe na muda wa kuomba, kisha mkajiliane. Lakini muwe na kiasi, shetani asipate nafasi ya kufanyeje? Ya kuwashtaki. Nikaona wanandoa wengi wanashtakiwa na hilo tendo, wamekosa kiasi mpaka watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaniambia ya kwamba jambo hili sio kwa ajili ya starehe, halikuumbwa kwa ajili ya starehe, lilitengenezwa lile tendo ni maalum. Kisha nisikilize, nikaiona kuzimu imeachilia viumbe vyenye kutia tamaa, na hapa haijalishi cha mchungaji, haijalishi cha nani, wote hilo pepo, hiyo roho ikawavaa wanaume kwa wanawake, maalum kwa ajili ya kuchochea tamaa, wakose kiasi, wakose kumwabudu Mungu, wamkosee Mungu kwa namna ya kutafuta mbinu ya kujiwekea ukuta ili kufanikisha starehe. Bwana Yesu asifiwe. Kisha nikaona ya kwamba yule mwanamke aliyetumia zile dawa, mirija imeziba, kwenye mzunguko wake hazunguki tena, mfumo umeharibika. Ndipo nikaona kumetokea kansa ya kizazi. Haleluya. Kwenye mfumo wa mwili wa mtu kumetokea sumu inayoathiri kizazi na mfumo mzima wa kizazi. Kisha Yesu akaniambia, sema na wanandoa. Haleluya. Wanandoa mpo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kansa haichagui huyu ni msichana, haichagui huyu ameolewa. Baada ya pale Yesu akaniletea habari nyingine kwa habari ya makufuru. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 38. Kitabu cha Mwanzo 38. 38 mstari wa 9 mpaka wa 10. Biblia inasema, Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwagia chini, asimpe nduguye uzao. Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye naye. Haleluya. Ndipo nikaona sasa, narudi kwenye mambo ambayo alinifundisha Bwana Yesu, dhambi za kanisa. Na hizi ndo dhambi za kanisa. Nikaona wanaume wengi ambao yamkini hawatumii pia hayo majira, sijui uzazi wa mpango. Nikaona wanaume wengi wanatumia mipira mpaka kwenye ndoa.
Kisha nikaona wanaume wengi wanafanya hilo tendo, wanafanya kama alivyofanya huyu mtumishi wa Mungu. Kisha nikaona vijana wengi ambao wameokoka, wanasema nimeokoka mimi. Umeokoka mwanangu? Ndiyo kabisa, yeye sina kabisa mahusiano mimi na msichana yeyote. Kisha nikaona vijana wote wanafanya hilo tendo, wanaita kujichua. Yesu akaniambia kuna madhara mawili, kuna madhara ya kiroho na kimwili. Nikaona kijana huyo alizoea kufanya vile, baada ya miaka 40 kuendelea hana nguvu za kiume, ameishiwa. Yesu akanifundisha kila kiungo kimeumbwa maalumu na mahali pake. Mkono wa mwanadamu ni maalumu kwa ajili ya kazi, sio kwa ajili ya tendo hilo. Nikaona mishipa ya mwanaume imekwisha, imeishiwa nguvu. Haleluya. Nikaona mwanaume hana nguvu tena, kachoka. Wachungaji mnafungisha ndoa ndani ya miaka 20, wanandoa ndani ya miaka 3 utasikia malalamiko, na ndio maana ndoa nyingi hazina amani. Vijana hawana kitu, walishachoka, walishajiua. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akaniambia haya ni machukizo makubwa. Nisikilize vizuri, mtoto wa Mungu ambaye wewe ni mwanaume, wewe ni chanzo. Sikiliza, ulivyoumbwa ulikusudiwa, uliwekewa nguvu ya kuzalisha, nguvu ya kuiongeza dunia. Ulipewa hiyo nguvu, ni maalum kwa ajili ya kuiongeza dunia. Yaani wewe ndio chanzo cha kuifanya dunia istawi, dunia iongezeke. Ndipo nikaona kijana anayefanya vile ana mke, anafikiri hana mke, ana mke wa kipepo. Kazi yake kuchukua ile mbegu na kupeleka kuzimu. Kama mnakumbuka vizuri kwenye ule ushuhuda wa malango 7 waliofuatilia part 6, nilizungumza kwamba kuzimu ya walio hai nilikuta vitoto vyenye vilivyohifadhiwa. Nilikuta vitoto vichanga. Sikujua vinatokana na nini. Wanaume wengi wanaofanya hilo tendo, wapo wake zao pembeni ambao kazi yao kuchukua na kupeleka kuzimu. Kule kuzimu vile vitoto, kuna vitoto vingine vinakuzwa, vinalelewa, vinatengenezewa, vinapandikizwa roho ya kishetani. Kumbuka yule ni mtu kama wewe, lakini kalelewa kuzimu katika mazingira ya kiroho. Ndo maana kuna mapepo mengi duniani yamesambaa, mengi kuliko unavyofikiri. Wengi wao ni watu ambao wametokana na wewe unayefanya hilo tendo. Maana yake shetani anapata nafasi kubwa ya kuendelea kuiangamiza dunia na kuliharibu kanisa. Wale ndio wanaotia tamaa ya ngono. Na ndio maana dhambi ya ngono sasa hivi kanisani ni kawaida. Ni kawaida makanisa mengi, kwa sababu ni dhambi ambayo haionekani haraka. Imejificha, imefichwa. Imejificha. Ukifuatilia unaweza usijue. Mtu unaweza ukamfuata, we umetenda dhambi, we kijana umetenda dhambi, anakwambia uliniona? Umenikamata wapi? Wasichana wanakamatwa na mimba, wavulana wanakamatwa na nini? Wasichana wanakamatwa na nini? Na mimba. Lakini wavulana wanakamatwa na nini? Hiyo ndo ngumu, si ndio watumishi wa Mungu? Kisha nikaona madhara ya kutoa mimba. Nikaona watu wengi wanatoa mimba, wameingia kwenye mahusiano bila kutaka. Bila kutaka. Wameingia kwenye mahusiano bila kutaka, wameshauriana, wametoa mimba. Ni moja ya kizazi kuharibika. Lakini kisha nikaona hiyo ni dhambi mbaya. Wewe ni muuaji kama wauaji wengine. Yaani wewe ni jambazi, afadhali tena yule jambazi alivamia mmoja. Na mwanaume anayefanya hilo tendo anatupa nje, ni muuaji kuliko hata yule aliyeua mmoja. Wewe uliua maelfu ya watoto, maelfu ya nafsi za watu. Haleluya. Yesu akaniambia, soma katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza.
Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza, soma mstari wa 18 kwanza. Sura ya kwanza mstari wa 18.
Biblia inasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu.
Ishia hapo. Akaniambia hivyo. Toka Yesu Kristo alivyodhihirishwa duniani, ghadhabu ya Mungu pia ilifunuliwa kwa watu ambao hawataki kusema ukweli. Na akaniambia kuna dhambi nyingi ambazo zimefichwa makanisani, watu hawasemi na wala hawazigusi. Haleluya. Mchungaji yuko tayari kuhubiri kwa ajili ya zaka na fungu la 10, lakini hayuko tayari kabisa kuzungumza ukweli, watu ambao wengi watashuka kuzimu. Na kuzimu imefunua kinywa kwa ajili ya kummeza kila mwanadamu. Kuzimu haikuandaliwa kwa ajili ya wanadamu, iliandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Lakini sisi wenyewe tumeamua kumfuata shetani. Hata shetani wakati mwingine hatutaki, lakini tunamsaidia kumboreshea kazi yake ili ienee zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, sikiliza mwanangu Esther, endelea mstari wa 21.
21, Biblia inasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Ikatiwa giza. Watu wengi walipookoka, na ndio maana jamani, mimi nawaambieni ukweli. Usije ukajidanganya ya kwamba wewe umeokoka. Eti kila siku unatakiwa uokoke. Punga mkono hewani hivi. Huo ndio ukweli. Usije ukasimama ukajigamba wewe umeokoka. Kila siku unatakiwa ufanyeje? Shetani ana mitego mingi sana ya kukunasa. Mingi sana, mingi sana. Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukaamka tu umekasirika, si ndio? Wangapi huwa inawatokea hiyo? Naomba unyoshe mkono tu. Huo ndio ukweli. Kuna siku zingine unaamka tu umefanyaje? Na hapo sasa wewe ni moto wa kuotea mbali ukiguswa. Sasa hiyo hasira ni ya nani? Ukifa pale unaenda wapi? Na ndio maana kila siku sasa hivi Mungu anazidi kufunua watu waliotutangulia kila siku. Watu sisi tulio hai tunafunuliwa, Mungu anafunua siri. Waliokuwa tunawaamini katika dunia, katika utumishi, ndio wako wapi? Kwa nini? Walijisahau. Mtu hutakiwi kujiamini kabisa. Wewe ni mtu tu, wewe una udhaifu, wewe ni mwenye dhambi. Unatakiwa kila siku ujipambanue na kutubu. Nakumbuka Yesu alipoanza kunichukua mimi, alikuwa akinichukua nikijitazama nguo yangu ilikuwa na madoadoa kila siku, zaidi ya mara saba. Zaidi ya mara saba. Nikamuuliza siku moja, mbona Bwana Yesu mimi? Akaniambia hivi, dumu kwenye toba. Tena toba, ndugu yangu, usisubiri umekosea. Tubu wakati wowote. Tubu kila siku, tubu kila dakika. Kwa sababu ya mkini umemtazama tu mwanamke kwa kumtamani. Unataka kuniambia kama ni mwanaume wewe unamtamaniki mke wako tu? Biblia inasema hivi, ukimtamani tu mwanamke kwa kumtamani umefanyeje? Umezini. Haya, umezini na wangapi? Haya, kwa kijana, kwa mwanaume, hata kama una ndoa. Ukiniambia wewe hutamaniki, hapana. Utakuwa uongo. Kwa sababu Paulo anasema mwanamke kwa ajili ya nani? Mwanaume kwa ajili ya nani? Kwa hiyo kale kachembe chembe kapo. We ni mtu, labda ukiwa kabisa katika roho, umezama katika roho kabisa, inawezekana. Lakini ukirudi tu katika ubinadamu utatamani. Na ndio maana sasa hivi Mungu anaagiza sana wanawake wasiwe chanzo cha kuwapeleka watu jehanamu. Kwa sababu ninapokuwa nimevaa vibaya, maumbile yangu yanaonekana. Mwanaume akitazama mwili wangu atanitamani tu. Asiponitamani uso atatamani mahali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo toka Yesu Kristo alipozaliwa na kufa na kufufuka, ghadhabu yake ilifunuliwa. Tuendelee mstari unaofuata.
Mstari wa 22 Biblia inasema wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Ndiyo. Ndio maana sasa hivi unasikia mtu amefunga ndoa na mbwa, si ndio? Hamjawahi kuisikia hiyo? Watu wanafanya hivyo. Unaambiwa mpaka kanisa ambalo ni wachungaji tunawategemea sasa hivi wanaruhusu ndoa za jinsia, ndio kubadili utukufu. Endelea mtumishi kusoma.
24 Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate udhaifu, uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Mili yao wameivunjia heshima. Siku moja nililia sana mimi. Tena ilikuwa ni mwaka huu huu, nililia sana. Nikaingia kwenye mtandao nikakutana watu wa kiume zaidi ya 30 wamekamatwa. Sijui ilikuwa Mbagala, sijui wapi, sijui Temeke, wameenda kwenye birthday ya shoga mwenzao. Sijui kama mliiona wachungaji hiyo. Kwetu tuliiona sana, sijui huku kwenu. Vitoto vya kiume, watoto, mtoto wa kiume na yeye kajiita mwanamke, hata maumbile hayaoni. Mtoto wa kiume na yeye eti ni mwanamke, kaolewa na mwanaume mwenzake. Yaani amebadilisha, ametamani kuwa mwanamke wakati alizaliwa nani? Mwanaume. Mtoto wa kike mwingine nikawaona. Kuna kipindi fulani hapo kwetu tu, niko karibu na vyuo vingi vingi pale. Yaani mtoto wa kike ukimuona ndo akaniambia vijana, nikamwambia mbona huyu binti yupo. Ya mbona kama hana mwelekeo wa kuonekana maana ni mwanamke. Wakaniambia mama, huyo ndo anaitwa tomboy. Nikauliza maana yake nini? Yaani huyu binti ndo anaoa wasichana wenzake na yeye ni mwanaume hapo alipo. Niliumia sana. Mimi nilipowaona wale vijana wa kwenye mtandao ndo nilipata mzigo wa kuombea watoto wa kiume na watoto wa kike. Ukweli ni kwamba nikakaa nikapiga hesabu. Nikasema itakuwaje kama ndio wote watoto wa kiume wageukane wao kwa wao, si ndio? Wa kike wageukiane wao kwa wao. Uzao unatoka wapi wapendwa? Watu wa Mungu, mimi niliyezaa leo watoto wangu wamekuwa hivyo, nimeishia mimi na uzao wangu umeishia hapo. Hichi ndio kiama. Yesu akaniambia zungumza na watu wangu, mimi niko malangoni nakaribia kurudi. Akaniambia sema na watu wangu. Endelea anti.
Mstari wa 25 anasema kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu, badala ya Muumba anayehimidiwa milele.
Ya Muumba.
Amina.
Endelea.
Anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu,
Za aibu. Mwanaume jamani kuitwa mwanamke si ni aibu hiyo? Kwa hiyo Mungu akaona anyamaze. Endelea.
hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Anasema wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili,
Mke wa asili. Endelea.
wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Wengi wamepata haki yao inayowastahili. Haki, wamepata haki. Mimi nakuhakikishia, kijana akianza ushoga akiwa na umri labda 20, hawezi kufikisha miaka 80. Lazima afe. Lazima afe. Kwa sababu ameharibu mfumo wa kimaumbile. Kwa hiyo mwili itafika mahali utachoka, hautaweza kustahimili kuishi. Tuendelee mstari wa 28.
Neno la Mungu linasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imefunuliwa kwao waipingao kweli ya Mungu kwa uongo. Na ndio maana sasa hivi ni rahisi kusema hili ni kanisa, lakini kwa ukweli sio kanisa. Ni kichekesho, kwa sababu neno kanisa sio kwa maana ya majengo makubwa, sio kwa maana ya kuwa na watu maelfu, kwa maana ya kwamba ni watu walioteuliwa, waliotengwa maalum na kuwekwa wakfu kwa ajili ya kwenda wapi? Mbinguni. Hilo ndo kanisa. Na ndio maana Yesu akizungumza hasemi kwamba atarudi kuja kulichukua mimi. Anazungumza anasema atarudi kulichukua kanisa. Haleluya. Maana yake mimi na wewe ni mtu huyu, tukiwa tunafanana nini? Matendo. Lakini kwa sasa Yesu kila akitazama haoni tena kanisa. Yesu kila akitazama anaona mifupa mikavu. Sikiliza mtu wa Mungu. Yesu akaniambia, Esther, nakupa ujumbe wa siku za mwisho, kwa sababu ni nyakati niko malangoni na bisha. Kila mtu afungue moyo wake ili niingie kwake na mimi nifanye makao. Akanipa kitabu cha Ezekieli. Kitabu cha Ezekieli 37. Ezekieli 37. 37. Naomba utaanza na mstari wa kwanza. Haya ndo maneno aliyonipa Yesu kwenye ujumbe huu na kwa ajili ya kanisa. Naomba anti usome.
Ezekiel 37 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa ni mifupa mingi katika ule uwanda.
Hebu ishia hapo kwanza. Sikiliza nikwambie. Yesu kila mara akinichukua ananifundisha siri zilizofichika kwa ajili ya kanisa na siri zilizofichika na shetani kwa ajili ya watu wake kuangamiza. Akaniambia, hebu tazama kanisa langu sasa hivi nalitazama lenye mifupa mikavu. Kanisa langu sasa linafananishwa kama vile wana wa Israeli ambavyo walimwacha Mungu. Sikiliza nikupe siri moja. Unajua kama kuna mtu alikuhubiria akakwambia kwamba mifupa mikavu ilikuwa ni mifupa mikavu na hilo bonde lilikuwa ni bonde kweli, hapana. Ilikuwa na maana hii, nisikilize vizuri. Bonde lilikuwa ni nchi ya Waisraeli na mifupa mikavu. Mungu aliwatazama wana wa Israeli akawaona ni kama mifupa mikavu. Ndivyo ilivyo kwa kanisa la sasa hivi. Yesu kila akitazama, akikaribia kurudi, kila akitazama anasema siwezi kufuata mifupa mikavu mpaka nitakapowapa nyama, nitakapowapa uhai, nitakapowapa mishipa, nitakapowafanya waishi na wawe jeshi kubwa, ndipo nitarudi nilinyakue kanisa langu. Endelea kusoma.
Biblia inasema, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe.
Endelea.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Endelea anti. Akaniambia hivi, ngoja kwanza.
Tia mishipa juu yenu.
Akaniambia hivi, nimekupa neno la siku za mwisho, waeleze watu wangu watakaposikia nitatia pumzi. Na pumzi hiyo ni nani? Ni Roho wa Kristo ambaye ataliongoza kanisa kwa ajili ya unyakuo. Endelea.
Mstari wa 6, Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize sasa vizuri. Yesu Kristo akasema amenipa ujumbe wa siku za mwisho, na ndio maana akanichukua akanipeleka kuzimu, nikaona manabii wengi wako huku duniani, lakini lengo lake Yesu kubwa ni nini? Ni kuwapa maarifa, na maarifa hayo ukiyapata utapokea mishipa, ukiyapata utapokea nyama, nawe utaishi. Huwezi kupokea uhai ikiwa mwili bado una mifupa. Ni lazima ulielewe neno la Mungu, ujue mbinu za shetani sasa anatendaje katika ulimwengu wa sasa kwa ajili ya kulishawishi kanisa. Sikiliza, shetani halali wala hapumui, na ndio maana ni rahisi kuona ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu kakwambia utapokea gari na ukapokea gari, lakini wewe ni mwenye dhambi. Haijalishi ya kwamba ulitabiriwa kupokea gari na gari ukaipokea, lakini bado unatenda dhambi. Baada ya gari kuna nini? Shetani amejificha kwenye vitu. Shetani amejificha kwenye vitu. Shetani amejificha kwenye upako. Siku moja Yesu akanichukua akanipeleka kuzimu, ndipo nilipokuta kuna Biblia za uongo, na hiyo Biblia kama huna macho ya rohoni huwezi kujua. Imeandikwa kwa damu. Wanadamu hao wanaojifanya ni waumini wamepokea gari, hao hao ndio wanaotolewa kafara wengi. Yesu akaniambia niseme na kanisa. Haijalishi ya kwamba ninazungumza na watu wachache. Hawa hawa, hata jana nilisema mahali hapa, wewe unayenisikia leo utakuwa mbegu ya watu wengine wengi, na kwa jina la Yesu pokea ujasiri wa kuwaeleza watu wengi waliopotea wamrudie Kristo, kwa sababu Yesu anataka liwe jeshi kubwa, kisha arudi achukue jeshi lake. Endelea anti.
Mstari wa 7, Biblia inasema, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini
Hebu ishia hapo kwanza. Naomba kanisa tusimame, tuitolee unabii Tanzania, tutolee unabii Afrika, kwa sababu ni wakati wa uamsho. Yesu Kristo anakaribia kurudi. Hebu sema, naitabilia nchi ninayoishi, natuma tetemeko kubwa ili jeshi lililokusudiwa lisimame tena kwa jina la Yesu. Leo wapo wengi Mpigie Bwana makofi. Haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu Kristo yupo malangoni. Aliniambia niitabirie Tanzania. Aliniambia niitabirie Tanzania. Siku moja akaniambia sasa ni wakati wa uamsho, ni wakati wa injili ya kweli kuhubiriwa iliyokuwa imepotea muda mrefu. Moses Kola aliisimamia mpaka alipokuwa mzee. Wapo wengine wakasimama kinyume chake, wakageuza injili ikawa biashara, wakageuza injili ikawa wachungaji wa matumbo, Biblia inawaita. Leo akaniambia ya kwamba Yesu, nimekuinua sana, sio mimi tu, wapo wengi Tanzania watanyanyuka, wapo wengi Afrika watanyanyuka, kwa sababu Yesu yuko malangoni na yeye hatetewi, anasimama sasa kujitetea mwenyewe, na hivyo injili zingine zitanyamaza kimya. Injili nyingine aliileta Kakobe, wakasimama wengine wakampiga. Oh, haleluya! Lakini sasa hizo injili zinarudi, utaziona baada ya muda mfupi, kwa sababu ni wakati wake. Kilichobadilika ni kidogo tu. Mimi Esther alinichukua kunifunulia siri iliyofichika. Inawezekana mwingine hakufunuliwa hivyo, lakini walipewa mkazo mkubwa ya kwamba watu wa Mungu wahubiriwe kuiona mbingu, sio kwa ajili ya mafanikio tu. Sikiliza, na ndio maana Yesu akatolea mfano wa tajiri na Lazaro. Watu wengi sasa wanaabudu miungu yao ambayo ni pesa. Watu wengi wamegeuka, wanaenda kuzimu, na makanisani tunao, lakini ni wakati wa Bwana kuwabadilisha na kumrudia yeye aliye ngao ya imani yetu. Yeye alijitoa msalabani, lakini sisi hatuko tayari kujitoa msalabani, na hakuna mtu anayesimama kuongea ukweli. Mimi haya ninayasema ni mwanzo tu, kwa kuwa wakati wake ndio huu, ni mwanzo tu huu. Nitaiambia dunia na wala sitanyamaza, sitaogopa. Haleluya! Mimi ni kati ya wanawake ambao Yesu ameniamini. Wapo wengine, lakini ni mmoja ya watu ambao ameniamini, akazungumza na mimi kwa habari ya ufufuo. Nakumbuka nilipokuwa na miaka 12 nilimpenda Mungu ghafla. Siku moja Yesu akanitokea, nikashangaa sana. Kipindi kile nilikuwa najiandaa niende shule, mara nikasikia tetemeko kubwa kwenye chumba nilichokuwa nimelala. Mara macho yangu kama yakachukuliwa, nikaona dunia itakavyoanguka. Niliona jua na mwezi, jua mwezi umeanguka, jua limesogea, nikaona ardhi imebadilika, ardhi ikayayuka kwa ukali wa lile jua, ardhi ikayayuka, maji yanatokota, nikaona mawe yanakimbia huku na huku, nikaona wanadamu wanakimbia wakiwa na mateso, lakini hakuna aliyekufa. Watu wengine wakawa wanatetemeka, wanatamani, wanajitumbukiza kwenye maji yanayotokota, anaishia maumivu, lakini hafi. Niliogopa sana, na hiyo niliyochokiona nikiwa bado binti mdogo ndio iliyonirudisha tena kwa Kristo, nikaokoka. Kumbe Bwana alikuwa na mpango na mimi. Sikiliza nikwambie binti, ngoja nikwambie kitu. Tunajua Biblia inasema, ewe kijana ufurahie ujana wako. Na nyinyi ambao leo ni vijana, mnafikiri kila mtindo unaweza ukauishi. Hapana. Jana nilizungumza nikasema hivi, kuna kitu kinanishangaza mimi. Ukimsimamisha mwenye Yesu na asiye na Yesu wote sawa, alama yake iko wapi? Petro alitambuliwa kwa kutembea kwake, akawa anasema hata kuongea kwake anaongea kama Yesu. Maana yake alichukua mfanano wa Yesu Kristo. Yesu Kristo alisema yeye ni njia ya kweli na uzima, tusipopitia kwake hatuwezi kumuona Baba. Swali nikuulize, msichana wa leo ukisimamishwa wewe na msichana ambaye hajaokoka, una tofauti gani? Kijana wa leo ukisimamishwa wewe na mtu ambaye hajaokoka na kijana ambaye hajaokoka, una tofauti gani? Mna lugha moja, mnavaa sawa, mna mitindo sawa, una tofauti gani? Kweli Kristo unamtangaza. Paulo akasema hivi, je, hamjui ya kwamba ninyi ni barua iliyokatibiwa?
Muweze kusomwa na watu wengi. Je, kanisa la sasa hivi tunasomwa na nani? Na hicho ndicho kinachosababisha ndani ya kanisa Yesu akitazama naona mifupa mikavu haina faida kwake, sio jeshi tena alilolitarajia kuliona huku duniani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukae, mtu wa Mungu. Natamani kumuona Mungu kwenye maisha yako. Leo Yesu nilikuwa nimekaa pale, akaniambia, mwanangu, leo nitazungumza na watu. Akaniambia yule atakayeamini ataniona. Ninaamini mahali hapa yupo Yesu Kristo aliyenitokea mimi. Anatafuta kijana mmoja amtokee, ampe siri iliyofichika. Sikiliza, wokovu ni siri. Wokovu ni siri, asikudanganye mtu. Wokovu ni siri. Kumwona Yesu Kristo ni siri. Akaniambia leo nitajidhihirisha wazi wazi. Nani ambaye yuko tayari? Fungua tu moyo wako. Nataka nimuite mahali hapa rafiki yangu wa kweli huyu. Yeye ni sauti yake ina upendo kuliko chochote. Kama ulishawahi kupendwa na baba yako, yeye upendo wako unazidi kama wa baba yako. Kama ulishawahi kuonja upendo wa mama yako, yeye ana upendo kuliko huo. Kama unapendwa na mume wako, yeye ana upendo kuliko mume. Haleluya! Natamani mtu mmoja amuone Kristo kwenye maisha yake. Natamani amuone. Fumba macho yako. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Anataka aliweke jina lake mahali hapa. Na wewe mchungaji utakuwa mbegu ya watu wengi kuwaleta kwa Kristo. Kwa maana mahali hapa kuna uamsho wa ajabu utatokea. Dar es Salaam inatakiwa ichafuke kwa mafundisho ya kweli ili uongo unyamaze. Mtumishi wa Mungu Kakobe, kama umekata tamaa, unatakiwa unyanyuke ufundishe vijana injili uliyokuwa nayo, maana inapotea kweli. Na huu ni ujumbe Mungu amenituma niseme na Dar es Salaam. Dar es Salaam imekuwa chanzo cha machafuko Tanzania. Uongo ni mwingi kuliko mkoa wowote. Mtumishi wa Mungu Kakobe, nisikilize. Naomba huu ujumbe ukufikie. Usichoke, simama, fundisha vijana wokovu wa namna hiyo. Fundisha vijana injili ya namna hiyo, maana Yesu anataka kurudi, maana kanisa la hivyo ndio linalotakiwa. Haleluya, haleluya. Wewe tulia tu, Yesu yuko hapa. Kuna mtu mmoja anataka azungumze naye kumpa siri. Kuna mtu mmoja anataka azungumze naye kumpa siri. Wewe fumba macho yako tu. Yeye huwa anakuja kwa aliye tayari. Roho wa Kristo, ninakukaribisha mahali hapa. Karibu kwenye hili kundi dogo. Ulisema jipeni moyo enyi kundi dogo. Yesu karibu. Rafiki yangu karibu. Wewe ni mwanana. Karibu kwa mwanamke huyu. Karibu kwa kijana huyu. Karibu kwa binti huyu. Karibu kwa mtoto huyu. Karibu seme na mioyo yetu. Karibu seme na mioyo yetu. Karibu ndani yetu. Watenda kazi ni wachache, mavuno ni mengi. Mahali hapa lazima apatikane mtumishi wa Mungu atakayepeleka habari njema, atakayepeleka habari njema kwa ajili ya unyakuo. Mwinjilisti anayepeleka kwa ajili ya unyakuo, sio Magorofa na kufanikiwa yeye, roho za watu wengi zinaenda jehanamu. Tunatakiwa tubarikiwe duniani, tubarikiwe na mbinguni. Paulo anasema na barua hii naituma kwa Gayo mwanangu, ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo, kama roho yako ifanikiwavyo. Sio kufanikiwa mwilini, rohoni hujafanikiwa. Hapana, hiyo sio injili sahihi na sio wakati wake. Mungu Roho Mtakatifu, ninakukaribisha. Haya, anza kuomba, usinyamaze. Piga kelele, mwambie Mungu unachotaka sasa. Piga kelele, usione aibu. Piga kelele, mpazie sauti Mungu wako. Nakushukuru kwa sababu utathibitisha haya niliyoyasema. Asante kwa sababu ulisema wewe ni nabii wa siku za mwisho, ni nabii kwa ajili ya unyakuo tu na kuwaeleza watu siri zilizofichika, wajue ukweli wa dunia wanayoishi, wajue ukweli na uongo ambao upo sasa. Uchumi wako kuinuka, kwa kuwa Bwana anataka tubarikiwe katika kila eneo, tubarikiwe rohoni, tubarikiwe mwilini. Kwa jina la Yesu pokea. Asante Bwana Yesu kwa sababu umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.